Ndugu zangu, karibuni tena katika episode nyingine ya video zangu ambazo zinaonyesha uhalisia wa mazingira ya kijijini. Nimekuwa nikiwaambia kila siku kijijini ni kuzuri. Nimekuwa nikiwatia moyo, nikiwa encourage watu wasing'ang'anie mijini. Watu wanapata shida mijini, wanahangaika, lakini kijijini ndo kuna maisha. Guys, mnaweza mkaona kuna migomba, kuna nguruwe hapa, kuna ng'ombe hapo. Safi kabisa. Nimekuwa nikiwaambia huku mazingira ni safi, nyumba zipo, watu wanaishi, kuna umeme, kuna huduma zote za kijamii. Hapa nimebahatika kukutana na mwenyeji mmoja hapa, nitamuuliza mawili matatu ili atueleze uhalisia wa maisha ya kijijini. Ye anafurahiaje kuishi kijijini ukilinganisha na mjini, shughuli anazofanya huku, ili wewe ambao unang'ang'ania mjini huko uweze kushawishika. Watu mpo huko, maisha ni magumu, mnahangaika ama sehemu za kulala shida tupu, lakini kumbe kuna fursa za maisha ziko huko. Nimekutana na ndugu yangu hapa, ni mfugaji, ni mkulima. Hebu ngoja nimuulize mawili matatu ili atueleze uhalisia wa maisha ya kijijini. Halo ndugu.
Ndio.
Naomba nikuulize mawili matatu kuhusu shughuli unazofanya hapa kijijini. Kwanza, unafanya shughuli gani kijijini hapa?
Mimi ni mfugaji, pia nalima,
Ndio. Ndio.
najishughulisha na biashara ndogo ndogo.
Sawa sawa.
Karibu.
Lakini pia naona una mifugo hapa, kwa hiyo pia ni mfugaji, si ndio?
Ni mfugaji kabisa.
Okay. Sasa ndugu yangu, nataka nikuulize swali moja. Unaonaje maisha ya hapa kijijini ukilinganisha na mjini? Wewe kama wewe, maisha ya hapa, mtu akikwambia utoke hapa ukakae mjini ambako ukapange chakula unanunua kila kitu, ukilinganisha na hapa, unaona wapi ambapo kuna unafuu ili uweze kuwashawishi na watu wengine wanaong'ang'ania mijini kuthubutu kuja kukaa kijijini huku?
Kwa ujumla mimi nimeishi mjini, lakini maisha nimeona mjini sio.
Ndio. Sawa sawa.
Make nilivyokaa najishughulisha na kazi ndogo ndogo, lakini bado nikaona haya maisha bora nirudi nyumbani.
Sawa sawa.
Kwa naona bora maisha ya Tukuyu huku.
Ndio.
Naona yani bora kabisa. Na mtu hawezi kuning'oa.
Sawa sawa. Kwa mfano hapa kupitia shughuli unazofanya hapa kuna ng'ombe hapa. Kwa mfano ng'ombe ukianza kukamua, unakuwa na hakika kupata shilingi ngapi kwa siku? Ingawa najua mnalipwa mara mbili kwa mwezi, lakini ukigawa kwa siku nafikiri ni wastani wa shilingi ngapi ambazo unaingiza?
Lakini kwa ujumla kwa sababu mimi nimefuga madume.
Ah, wewe umefuga madume. Ah, okay, okay.
Kwa faida kubwa ni samadi.
Samadi. Sawa sawa.
Ndio inanifanya hata migomba hiyo unaona kama mnavyoiona.
Lakini kwenye migomba hapa ukianza kuuza ndizi unaweka kuingiza shilingi ngapi kila siku kwenye eneo hili migomba hapa?
Kwa ujumla kila siku huwezi kwamba ukauza moja moja, ila kwa mwezi labda naweza nikapata laki, laki na nusu.
Kwa mwezi unaweza ukapata laki, laki na nusu. Unajua hiyo pesa kuna watu wako mjini hawawezi hata kuingiza pesa kwa mwezi. Unajua kitu hicho?
Yaani naelewa, si ndio maana nimesema na mimi nimeishi sana mjini.
Sawa sawa.
Yaani unaweza pia ukauza na vitu ambavyo unavyo.
Au ukaamua hata kujiingiza katika shughuli za ajabu
Hiyo
ili maisha yaweze kusonga. Okay, sasa unawashauri nini watu ambao wanaendelea kung'ang'ania mjini?
Na ushauri tu bora hata kama wana pesa kidogo hawana mingi, bora waje hata huku wanunue hata kaploti hata kidogo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ili angalau waanzishe maisha na mambo yatasonga.
Haya, yanasonga tu vizuri.
Bwana, mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Shukrani sana, nikutakie kazi njema na siku njema.
Yeah.